Hi, what's up everyone? It's your boy again here, Steve. Pia ukitaka unaweza niita Badi Badi Badi. Kuna wase wanapenda kuniita Badi manze. Mimi niko fiti as you can see. Pia nadhani pia nyinyi mko fiti. Nimeona ni poa nirekodi video, ni shoot. At least maybe niwaambie what's happening, eh? I think jana mliona ni juzi ile video Shan aliye kwa channel yake about yeye na the Rastaman, eh? Just imagine yesterday Rastaman called me, kaniambia ni aje kama maybe inaweza onekana, like alikuwa anataka a talk na mimi, so nikashindwa ni aje, nini anatafuta kuhusu mimi, unashindwa. So like nikakuwa so worried juu mi tangu story yangu na yeye tukatize kabisa, sijibonga naye, so sijui nini anitafutia. And I've been saying that ile story yote yenye nilikuwa doo zangu zenye nilikuwa na wadai, the motorbikes, everything, the money, including the money, eh? Like hakuna kitu nataka, niliwachia roho safi. So right now nashindwa nini anitafutia, nataka tuongee nini. And then I think pia mliona that Shaniz and the Rastaman, like it's like they're in relationship. I don't know what's happening. So sijui kama maybe Rastaman nafikiria maybe kuna kitu yote na yenye anaendeleza na Shaniz. Hakuna nothing. So kama ni mapenzi, wacha wafanye mapenzi yao, I'm not there. So wasijaribu kunihusisha ama nini nini. Waende wajibambe kivyao huko, but wasijaribu kunihusisha. Juu the more wana tunaanza kuinteract na wao, the more nitaanza kukumbuka zile vitu, yale mambo washinifanyia, the bad things that they did to me, nitaanza kukumbuka and I might end up ni kuambia niaje wanirefund vitu zangu. So wao wakae maisha yao, wachana mimi. Yesterday Rastaman called me, akaanza kuniuliza niaje kama naweza onekana. Mimi sina time yake, please. Rastaman, this message goes to you. Please achana maisha yangu. Focus with your life. Kama umeamua kuwa in love na with the Shaniz, it's okay. Mimi msijaribu kuniambia ni aje ati mnataka kuni-involve. You, that is shit. Sioni vile mnaweza anza kunitafuta. Kama ni story na mapenzi, nyie endeni mfanye mapenzi yangu, msijaribu kunihusisha. The other time guys, mlikuwa mnaniambia ni aje nihame from ile place yenye nilikuwa naishi niende place nyingine. Kuhama ni pesa. Kuhama ni pesa, hakuna kitu wa bure. Sasa hii natafuta pesa yenye naweza kula, naweza lipa rent, ama natafuta pesa ya kuhama. Huh? Yaani sasa hii unataka kumaanisha siwezi kaa life ya shida, life ya kujibamba, Stress free juu ya msee yako pale. Huh? Mi nadai kukaa maisha yangu bana. Right now I'm single. Nothing is happening between me and Shaniz. So Shan, you are free to do anything. You are free to be in love with anybody else, not me. So usifanye kitu ati ukiniongopa ama nini. Ama Rasta iko hivi, eh? Rasta bado unaweza kuwa maybe unanishuku. Nothing is happened between me and Shan, please. So kama ni mapenzi, you can enjoy yourselves. Please don't involve me. And I've got no your time. So don't attempt to call me. Achana na mimi. Mi napiga mboka yangu kivyangu manze. Nafanya street pranks kivyangu. And even nowadays guys, mna siku hizi hata sifanye video zangu na Shaniz. Why? Cause mimi niliamua maisha yangu kivyangu. Cause I just need peace of mind. Si story na nini nini ati kushinda kusumbuana nini nini ama kutukanwa ama nini. Niliamua nilichukua another route. Na right now I'm enjoying. Sasa ndio nimeanza kuingizia bana. Rastaman ananitafuta. Na sijui kama the other time aliletwa kwa nyumba yangu na the Shaniz, eh. So sijui kama alimark the place, maybe yeye mwenyewe atajileta, but this message nimemwambia hivi, eh, please Rastaman, live your own life. Usijaribu kuniingilia. Kama maisha yangu, mimi nikae maisha yangu. Sijui mimi sijui uko na nia gani na mimi. Na by the way, the more unajaribu kuinteract na mimi, the more unajaribu kunicall call ujinga ujinga, the more unaanza kunikumbusha zile vitu ulishanifanyia wewe. I'm still a human being. I can still recall. So acha kunipima. Achana life yangu, move on with your life. Kama ni mapenzi, then muoane na huko. Then mkaa na huko, but msijaribu kuniingilia. Juu mkijaribu kuniingilia, then you might just end up crying. Na msiulize ni haje. Kumbuka ushai Rastaman, kumbuka ushainipiga, ushaining'oa karibu ng'oa meno.
Hizo vitu zote ziko hapo kwa akili. Usifikirie mimi ni mjinga. So live your own life, usijaribu kuniingilia na usijaribu kunipigia simu by the way. I'm not going to block you, but usijaribu kunipigia simu. Move on with your life. And then this message goes to Shan. Maybe whatever Shan, maybe whatever Rastaman is doing, maybe wewe ndo unamcontrol ama unamwambia ni aje tafuta ati Badi sijui nini nini, maybe mni interview maybe it's like mnataka kunisoma akili, maybe what I'm planning to do. So please please, na sikuwa nataka ati kuja kwa kamera sinaanza ati kuongelea story yenye ishapita. Sasa mimi nafocus mambo na pranks, street pranks, manze nafanya vitu zangu, napiga boka yangu. So please please, achana life yangu manze. Na hii story naiongelea na hasira bana. So guys, maybe if you kama mko na maybe any advice that you maybe mnataka kuniambia, maybe you can just go into the comment section and maybe comment there. Yeah. And I'll just do whatever you're going to tell you tell me. So guys, for those who haven't subscribed to my YouTube channel, guys, kindly subscribe so that you can always be updated whenever I upload something. And the other thing, guys, it's about that this video that I uploaded on Sunday. Kuna watu niliona wakiniambia, kuniambia niaje nilete part B of that video, eh? So there was kuna blunder yenye director wangu alifanya, alimess up na hiyo video, then so inataka kukarabati fulani. So probably on next weekend, part B of that video nitairelease juu nitaenda nifanye ukarabati kidogo manze. Director wangu alinterview nao kidogo. So guys, just be patient, keep on waiting, and everything gonna be okay. If you haven't subscribed to my YouTube channel, guys, kindly subscribe. See you next time.